Serikali imeiagiza Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kufuatilia kwa ukaribu madai yanayotolewa na wahudumu wa mabasi kwa kuwepo kwa changamoto za unyanyasaji wa kingono, ujira mdogo pamoja na kushushwa porini na wamiliki wa mabasi kutokana na kutokuwepo kwa mikataba kwa wahudumu hao, hivyo kuachishwa kazi muda wowote hata wakati wa safari. Akizungumza leo Novemba 12, 2024, Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile katika hafla ya ugawaji wa kadi kwa wahitimu wa mafunzo ya huduma katika vyombo vya usafiri amesema kuwa ameiagiza LATRA kusimamia jambo hilo, kuhakikisha wanazingatia utaratibu wa utumishi na ajira nchini na kuhakikisha wanawachukulia hatua za kisheria ili kukomesha vitendo hivyo.
Nipende kutoa rai kwa watoa huduma wote nchini kuacha mara moja vitendo hivyo vinavyorudisha nyuma jitihada za serikali na za sekta binafsi katika kuboresha huduma za usafiri nchini. Na nikuombe mwenyekiti wa bodi kuwatambua waajiri ambao wamewaachisha kazi wahudumu ambao wanaamua kujiongezea sifa ili waweze kutoa huduma iliyo bora kwenye taifa letu. Wanaofanya hivyo tuwahesabu ni miongoni mwa maadui wa jitihada za serikali, na watu wa namna hiyo hawakubaliki kwenye jamii yetu. Aidha, niwasisitize wahudumu wa mabasi nchini watumie fursa hii adhimu kujiunga na mafunzo haya ya muda mfupi bila kuwa na wasiwasi wowote. Siku ya leo ni muhimu sana katika historia ya nchi yetu na hususan katika sekta yetu ya uchukuzi, kwani kwa mara ya kwanza tunashuhudia LATRA ikitekeleza kifungu cha 5 cha kwanza e cha sheria ya mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini sura 413 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2019 na kanuni za uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu za mwaka 2020 kwa kuwezesha mafunzo ya wahudumu wa mabasi nchini. Natoa kongole kwa wote waliofanikisha jambo hili, lakini kipekee ninyi ambao ni washiriki wa mwanzo kabisa. Ambao nawaombeni nyinyi ambao mnakamilisha leo mafunzo yenu ya uhudumu, isaidieni serikali katika mkakati wake wa kupunguza ajali katika nchi yetu. Kama nilivyoeleza hapo mwanzoni, wengi wa wanaokufa ni innocent people, ni watu wasio na hatia. Anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ajali inatokea, hana kosa, hajahusika kwa namna yoyote, ajali inatokea, anafariki. Tusaidieni kuwatambua na kuweni chanzo cha taarifa kwa serikali, kusema dereva huyu, mimi niko kwenye gari, dereva huyu hapana. Kumbukeni, mkishabikia madereva wa hovyo, wale wasiofuata kanuni barabarani, ikitokea ajali huwezi kusema ajali hii itaua wengine, itabaki mhudumu. Au nyewe mna uwezo? Ikitokea kama ni vifo, kinachagua yeyote, awe mhudumu awe abiria. Sasa kwa nini wewe ukubali kukaa kimya, kunyamaza kimya, kumfumbia macho dereva wa hovyo asiyejali maisha yake wala ya abiria aliyowabeba? Ninyi mmekuwa trained vizuri, hebu saidieni. Ninao uhakika kwa kukaa kwenu hapa mna uwezo kutambua na kusema bwana, nimtumie message nani? Wako watu wa LATRA hapa, hebu wasemeeni, kuweni wanoko kwa maslahi ya taifa letu, kuliko mkae kimya, zitokee ajali ziue wasio na hatia, hata ninyi wenyewe mkiwa mle ndani, haitakuwa na faida yoyote kwa taifa letu. Lakini mwisho nilizungumza, tarejea tena, jitahidini kutumia lugha nzuri yenye staha ya utu unaoakisi Uafrika wetu. Watanzania hawapendi matusi, hawapendi uhuni uhuni. Kwenye gari kama kuna watu wa namna hiyo, hebu tuache. Tutumie lugha nzuri, ambao tunaowabeba wengi ni akina mama, akina baba. Wangependa wakikaa kwenye magari, wale wanaozungumza, wanaotoa huduma, ninyi ambao ndio mko hapo, mna reflect watoto wao. Tunaelewana jamani? Au kuna ambao mnapenda, mbona hapa mpige makofi? Au nimewagusa? Mnataka kuwaagiza wenzetu wa LATRA kuwasimamia wenye mabasi na vyombo vya usafiri mbalimbali kuhakikisha kwamba Wanazingatia taratibu za utumishi na ajira nchini. Lakini mimi nitasema ni aibu kwetu kama tunaweza kuwa na taarifa za mtu mwenye chombo akamshusha mhudumu njiani. Nadhani hii sio sawa, na akaendelea bado kwa shughuli zake. Kwa hiyo nadhani itabidi tujitafakari sana. Sisi watu wa LATRA ni vyema mkafuatilia na mkakomesha vitendo kama hivi. Havikubaliki duniani wala mbinguni. Hasa ukimshusha njiani akizurika je? Si ndio? Nadhani sio sawa. Kwa moja ya mambo ambayo nadhani mwanzo kuyafanyia kazi ni pamoja na hilo kufuatilia. Asante sana.